Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Karibu mpenzi mtazamaji wa Africa TV katika kipindi chako kipendacho, kipindi cha Je Wajua, kipindi ambacho kinakuletea mambo mbalimbali ya kijamii, mambo ambayo yanahusu jamii katika ndani ya masaa 24 ya siku yake, mada ambazo tunazungumza hapa Africa TV. Lakini pia hivi leo niko naye Al-Akh Ashraf Mahmud, karibu sana kwa mara nyingine tena, nadhani watazamaji wetu watafaidika zaidi.
Asante. Insha Allah.
Naam mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu cha leo cha Je Wajua, mada ambayo tutaizungumzia leo, tutazungumzia madhara ya kufanya maasi kiafya. Madhara ya kufanya maasi kiafya. Kwa hiyo kuwa pamoja nasi hadi tamati ya kipindi chetu, lakini pia nikukumbushe kwamba namba zetu za simu zinapita katika runinga yako. Ni wakati wa kupiga simu, kuuliza swali ama kuchangia katika mada husika. Naam Al-Akh, moja kwa moja mada ambayo tumeichagua leo ni madhara ya kufanya maasi kiafya.
Naam. Naam.
Kwa hiyo labda kwanza wasalimie watazamaji wetu ili tuweze kuendelea moja kwa moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na niitikie kwa niaba ya watazamaji.
Naam.
Na tukienda moja kwa moja katika kuanzia maudhui yetu, labda tuanze moja kwa moja katika kuelezea neno maasi, kwa sababu neno maasi jinsi lilivyo inawezekana kuna wengine wakawa wanalitambua, lakini wengine wakawa walifahamu ni neno ambalo lina maana gani.
Naam.
Kwanza, nini maana neno maasi?
Sahihi. Neno maasiya hili ni neno lenye asili ya Kiarabu, yani ni neno la Kiarabu katika maneno ya Kiarabu, na neno lenyewe ni maasiya, yani bi mim ain sad ya na ta.
Naam. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Lakini hasa hasa kitafsiri ya neno lenyewe maana yake ni dhambi. Kwa sisi kwetu kule kwa Waswahili tunasema dhambi, lakini pia dhambi inaweza ikawa imejificha.
Sawa sawa.
Wataalamu wa lugha wakajaribu kuichambua zaidi kwamba msamiati huu una maana gani.
Ndio, ndio. Ndio.
Dhambi kilugha ni neno, yani ni kufanya, ni kosa la kiumbe au kitendo cha kiumbe kufanya jambo ambalo lipo kinyume na maumbile yake.
Sawa sawa.
Yani kinyume na maumbile yake, yani kwamba we mkono wako waenda hivi, wewe ukarudisha ukaupeleka nyuma, yani ni kinyume na maumbile yako. Kwa hivyo ukiweza kurudisha nyuma ukauvunja, basi tayari ushafanya dhambi kulingana na tafsiri ya kilugha.
Sawa sawa. Sasa kama yani kama mfano kama labda mtu anakula anaomba ule kwa mkono wa kulia akala kwa mkono wa kushoto.
Akala kwa kushoto, hii ni kinyume na maumbile.
Sawa sawa, naam. Ndio, ndio.
Lakini kisheria hasa ni kosa la kiumbe mwenye hiari, mwanadamu, kufanya yale aliyokatazwa na Mola wake mlezi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo kuna mambo ametuwekea sisi wanadamu akatukataza tusifanye yale mambo.
Ndio, ndio.
Lakini pia haishii hapo, tafsiri inasema pia kuacha yale tulioamrishwa, kwamba utakapoacha yale ulioamrishwa basi tayari ushafanya dhambi katika dhambi.
Sawa sawa.
Pia na kukiuka kinyume na maumbile yako, kwamba wewe maumbile yako yako hivi, anakutaka ufanye hivi, lakini wewe unaenda kinyume na maumbile yako, tayari umeshakaidi amri ya Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Kwani dini ni, yani dini ya Kiislamu ni dini yenye kuendana na fitratul insan, yani maumbile ya mwanadamu.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio, ndio.
Naam.
Ya, sasa ni vizuri sana, ina maana kwamba ni kufanya kosa kwa ufupi kinyume na vile na matakwa ya Mwenyezi Mungu kwamba tunatakiwa tuishi vipi, lakini sisi tukabadilisha utaratibu ule tukaenda kwenye utaratibu mwingine.
Naam. Azza wa Jalla. Mwingine. Naam.
Labda tukiendelea kwamba makusudio haswa, makusudio na lengo la maudhui hii, kwa sababu kuna mada nyingi na mada nyingi unaweza kuta kwamba zina umuhimu zaidi, lakini labda makusudio gani na umuhimu gani katika mada hii ambayo tunaizungumzia leo?
Naam. Naam, mada ina upana mkubwa sana.
Ndiyo, ndio, ndio.
Tukiongelea dhambi zipo za aina nyingi sana katika jamii.
Ndio, ndio.
Lakini hasa hasa kwa kuwa kipindi chetu kinalenga kuwajulisha watu mambo ambayo yanapatikana kutokana na mambo mbalimbali, matendo ya mwanadamu na maisha ya mwanadamu kila siku, kama ilivyotangulia masaa 24.
Ndio. Yeah.
Kwa hivyo maudhui hasa au sababu hasa au faida zitakazopatikana katika kipindi hichi ni vitu vinavyopatikana na haya madhara. Yani mambo gani, madhara gani haya tunaongelea, na ni maasi gani ambayo tunaongelea.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Lakini kwa sababu muda ambao tunaupata ni kiasi wenye kukadiriwa, inshallah tutajitahidi katika zile sehemu kubwa
Sawa sawa.
tuziweze kuzizungumzia, Na inshallah biidhnillah iwe iongeze imani na takwa kwetu sisi sote na jamii.
Amin, amin, amin.
Naam.
Kutokana na maelezo ambayo umetoa kwamba tutaweza kuzungumza katika zile sehemu kubwa, ina maana unataka kuniambia kwamba tunaweza kupata mgawanyo wa madhambi au maasi, ya kwamba yamegawanyika, kuna vigawanyo fulani vya maasi?
Naam. Naam. Maasi tunaposema kama nilivyotangulia kwenye tafsiri kwamba hili jambo ni kwamba ni kwenda kinyume na maumbile kwa kutokwenda vile Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa dhambi au maasi au dhambi tunaweza tukaigawanya katika sehemu mbili. Kuna dhambi ambayo inatokana na kutofanya kile ulichoamrishwa. Yani hii dhambi hujafanya kile ulichoamrishwa. Yani Mwenyezi Mungu akuamrisha uswali, huswali.
Ndio, ndio.
Funga, hufungi. Yani umeacha.
Ndio, ndio.
Yani kitendo hapo ni kuacha, basi ile inakuwa ni kosa.
Sawa sawa.
Lakini kuna dhambi upande wa pili ambayo inafanya kufanya kile ambacho umekatazwa. Hichi uliamrishwa ufanye, ufanye. Lakini hichi umekatazwa, wewe wafanya.
Sawa sawa.
Sasa hii inapata aina ya pili ya dhambi. Mfano, usinywe pombe ukanywa. Umeelewa? Usiue ukaua.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Sasa tunapoangalia katika hali kama hizi ndio tunapata makundi mawili ya dhambi yanayopanda. Baadaye tena haya makundi yanagawanyika, tena yanagawanyika mpaka kuja kufika wanazuoni wanaweka mpaka kufika sehemu baadhi ya madhambi yanakuwa yana uhalali katika upande fulani.
Ndio, ndio.
Kwa mfano, nyama ya nguruwe ni haramu, imeharamishwa kabisa katika dini.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini inafika sehemu katika ile kugawanya gawanya unakuta mtu sasa ndo ana njaa, hamna chakula kingine, hakuna chakula kingine zaidi ya mnyama yule.
Ndio, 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 ndio.
Afanye nini? Afe njaa? Kufa atakuwa amejiua.
Sawa sawa.
Kwa hivyo pale tena inapita kiasi, inamrudisha tena huyu mja katika hali ya uhalali wa kujiweza kutafuna tu kipande ili kusudi asife njaa. Sio ashibe, hapana, asife njaa.
Sawa sawa. Ili aweze kupata nguvu ya kuweza
Nguvu tu ya kuweza kutafuta riziki nyingine inshallah.
Sawa sawa. Labda kabla sijauliza swali nikukumbushe tena mpenzi mtazamaji wetu kwamba namba zetu za simu zinapita kwenye runinga yako. Ni wakati wa kupiga simu kuuliza swali ama kuchangia katika mada husika, maudhui ambayo tunaizungumzia leo, madhara ya maasi kiafya. Madhara ya maasi kiafya. Naam, al-akh, kwamba katika maelezo kwamba madhambi yako ya aina nyingi, lakini pia imegawanyika sehemu kuu mbili, na maana kwamba ima mtu kutenda kitu ambacho amezuiliwa au kutotenda kitu ambacho ameamrishwa.
Naam. Naam. Ameamrishwa.
Tukiangalia kwamba tunakuta madhambi yako mengi sana katika vigawanyo viwili, yako mengi sana, kwamba yapi makuu, kama ulivyosema kwamba tuangalie sehemu zile kubwa, madhambi yapi makubwa ambayo unaona kwamba yanaigusa sana jamii kwa sasa hivi, zama tulizokuwa nazo, kwamba haya ndio yanaigusa sana jamii, alafu jamii yenyewe iko mbali kabisa na kuona kabisa kwamba madhambi haya tunayoyafanya yana madhara makubwa sana kiafya yetu.
Naam. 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 Sahih, yani kusema la haki kuna madhambi, kila dhambi ni baya. Yani kila ambalo jambo ni dhambi ni baya, na lote linaigusa jamii, na lote linamuumiza mwanadamu.
Ndiyo kweli. Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini leo hii kuna madhambi yamekuwa ni tabia ya mwanadamu.
Ndio.
Yani usipofanya pengine huonekani wewe ni msomi, huonekani wewe ni mtu wa mamboleo, huonekani wewe ni kijana.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Na tunafahamu, yani tukiongelea kwa sura hii tayari mtazamaji yeye mwenyewe kashaeka katika akili yake ni kitu gani.
Ndio, ndio.
Lakini hasa hasa sisi tumechagua haya kwa sababu ni madhambi ambayo yanaumiza jamii, alafu jamii bado inasherekea kuwa nayo.
Sawa sawa.
Na katika hili tutagusia sehemu za madhambi ya haya, ambapo kama tulivyojiandaa hapa katika upande mzima wa masuala mazima ya pombe.
Ndio, ndio.
Pombe imeharamishwa direct, yani moja kwa moja kutoka kwenye Qur'an na aya mbalimbali.
Ndio, ndio.
Na pia katika jamii, katika afya, upande wa afya ni hatari kubwa, lakini bado matangazo ya kila aina yanatolewa na jamii bado inajihusisha katika haya.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini pia kuna jambo zima la sigara na kula nyamafu ama kula nyama haramu, kuna kuacha swala katika upande wa matendo ambayo tumeamrishwa kufanya na sisi tunaacha, kutokufunga au funga.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Na pia mwisho kabisa ni jambo hili la zinaa ambalo limekuwa ndo jambo ambalo jamii zetu, Allah tunusuru, Allah tunusuru yani.
Sawa sawa. Amin, amin. Ya, nadhani labda ni moja kwa moja labda tuanze kwenye upande wa labda ni mimi nitakuwa niwe na hiari zaidi ya kuchagulia kwamba lipi tulianze, labda tuanze upande wa pombe.
Ndio.
Naam.
Kwa kiuhalisia ni kwamba tunaona sasa hivi, ukiachilia mbali maelezo ambayo umetoa kwamba kijana hawezi kujihisi kwamba mimi ni kijana mambo leo, labda kama kutumia, lakini tunaona kwamba kila kukicha zinaongezwa vitu kiasi kwamba inapambwa, mtu anakuta kabisa kwamba nikinywa pombe mpaka inaongeza nguvu, sijui pombe inaongeza damu, sijui pombe sijui dawa ya tumbo, yani kiasi kwamba inapambwa mpaka mtu anakuta kwamba hawezi, yani hii kwamba swala kuikosa itakuwa swala ambalo haliwezekani.
Naam. Naam.
Labda hili unalizungumzia vipi?
Naam.
Kwa sababu tunachozungumzia kwamba ni madhara kiafya, lakini mtu anakuta kwamba kiafya ndio imeboreshwa zaidi kiafya ili iweze kumsaidia zaidi.
Naam. Sicheki kwa furaha, yani nacheka kwa sababu ni jambo ambalo linatokea katika jamii yetu na tunaona kila siku, lakini mwisho wa siku tukiangalia haya matangazo chini pale yanakuwa na tena na onyo ama yanakuwa na kitu ambacho kinafunga jamii fulani tu, labda kama pombe hiyo unaongelea, unaambiwa sijui inakufanya uwe bora, unakufanya ufanye nini, inakufanya ufanye nini, lakini mwisho wa siku unaambiwa haiuzwi chini ya umri wenye miaka 18.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio, ndio. Umri wa miaka 18.
Swali ni kwamba kama kweli ina faida, kwa nini iwekwe? Yani mtu chini ya miaka 18 asiitumie? Umeelewa?
Sawa sawa.
Ni katika lugha ya kibiashara. Lugha ya kibiashara, mtu anapotaka kuuza jambo lake au kufanya jambo lake, hatotaja madhara ya kile kitu, ili hali anajua kweli ina madhara, lakini atajaribu kuipamba vile anavyoweza kwa kadri anavyoweza, na hata kuweza kusema kwamba imethibitishwa na madaktari.
Ndio, ndio.
Lakini tuangalie hichi kitu, faida yake na hasara zake, tuziweke moja baada nyingine. Utakuja kujikuta kwamba ile mizani ya hasara ni nzito kuliko hii mizani ya faida.
Sawa sawa.
Pili, kwa nini usiende katika kitu ambacho kinakupa faida pasi na madhara? Mfano kama sifa kubwa ambayo wanaisifia watu katika pombe, na wanasayansi, baadhi ya wanasayansi wanaithibitisha kwamba inaongeza damu.
Ndio, ndio.
Sisi tunajua, sisi Waislamu na wanasayansi hawa hawa ambao wanaithibitisha hii, wanathibitisha tena kwamba kama mtu anataka kuirudisha damu yake katika mwili wake kwa haraka, aweza, yani kwa kadri anavyotaka yeye, kiwango anachokitaka yeye, basi atumie tende tu na maziwa. Kitu kidogo sana.
Sawa sawa.
Maziwa hayana hata kuweka chembe moja ya matatizo katika mwili wako. Tende ni tunda ambalo moja kwa moja linaongeza. Kwa hivyo jamii hii inafichwa na hawa watu wafanya biashara ili kusudi tu wao watunishe mifuko yao, ili hali wanamuumiza afya ya huyu raia au mwananchi ambaye asiyejielewa akifuata mkumbo.
Sawa sawa.
Naam.
Labda yani hapa kuna kitu umenifungua hicho nacho kwamba kumbe hata pombe nayo pia imeandikwa kwamba mtu aliyekuwa chini ya umri wa miaka 18 asiuziwe.
Naam. Asiuziwe.
Sasa unajiuliza maswali kwa maana kwamba sinaongeza damu, sinaongeza nguvu, aliyekuwa mdogo sinahitajia zaidi kuliko hata aliyekuwa mkubwa.
Naam. Asa.
Lakini nadhani hilo kila mmoja anaweza akapata changamoto ya kuweza kujiuliza maswali akapata majibu ya kutosha.
Subhanallah. Naam. Naam.
Tuje moja kwa moja, madhara yapi labda kiafya? Ina maana kwamba sasa hivi kila mmoja kishakaa na kafunguka kwa mujibu maandishi, kweli kuna aliyekuwa chini ya umri wa miaka 18 asiuziwe, lakini akicheki kwamba maandishi anamwambia kwamba ina faida kubwa sana.
Naam.
Labda tuende katika upande wa madhara yake kiafya.
Sahihi.
Naam.
Pombe hasa sisi Waislamu kwanza tujue sura ya 5 aya 90 imekataza pombe.
Sawa sawa.
Sura nyingi zimekataza pombe. Sura ya 2 aya 219 pia imekataza pombe.
Sawa sawa.
Hizi sura aya tukiamua kuzichambua hapa si leo tutamaliza, lakini turidhike katika hili.
Muda hautoshi. Sawa sawa.
Turudi katika afya.
Ndio.
Katika afya tunajua pombe hasa hasa anayotumia mwanadamu ni pombe ambayo inatokana na compound, yani mjumuiko wa vitu kibao, lakini hasa ni inakuwa ina contain au inajumuisha jambo, yani compound moja tunaita OH, yani hydroxyl.
Ndio, ndio. Ndio.
Hii compound OH kazi yake inapoingia katika mwili wa binadamu, kitu cha kwanza yenyewe ina, kwa sababu umbo lake ni oxygen na hydrogen. Kwa hivyo oxygen na hydrogen ni vitu ambavyo vinashabihiana sana na maji.
Ndio, ndio.
Nitajaribu kuongea katika lugha kijamii zaidi kuliko lugha ya kisayansi ili kusudi jamii iweze kunufaika na hii kalamu.
Sawa sawa.
Kwa hivyo inapoingia ni kama maji yalivyo katika sehemu zote za mwili yenyewe, yani inapogusa tu tumbo pale pale inaanza kunyonywa Kufyonzwa na kuchukuliwa na damu na kusafirishwa na damu.
Ndio, ndio.
Sasa athari yake ya kwanza ni kwamba inapoenda ni moja kwa moja kwenye ubongo. Yaani ile damu inapita kwenye moyo, moyo inasukuma damu inapanda kwenye moyo, nyingine inazunguka inapanda kwenye ubongo, nyingine inazunguka kurudi chini ya mwili wa binadamu na kuongea. Sasa yenyewe inapofika kwenye ubongo ina target zile seli za fahamu.
Ndio, ndio.
Tulisema mwanadamu anaumbwa na mjumuiko wa viseliseli vidogo vidogo ambavyo huwezi kuviona kwa macho kawaida, lakini ukichukua vifaa maalum utaviona.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo baina zile seli za fahamu kuna sehemu seli moja inakutana na seli nyingine ili kuunganisha mfumo wa fahamu.
Ndio, ndio.
Pale tunaita synaptic knob. Sasa inapofika pale yenyewe inaongeza ile sehemu baina ya seli moja na nyingine, yani ile knob, ile gap inaongezwa, ni ile nafasi, kiasi ya kwamba huyu anapotaka kutuma habari kwenda kwenye mwenzie, basi inakuwa haiwezi kufika kwa wakati unaotakikana, yanapungua.
Kwa mawasiliano yanakuwa inapungua kidogo. Sawa sawa.
Sasa kama tunavyojua, kitu unavyozidi kukitanua ndivyo kinavyozidi kutanuka.
Sawa sawa.
Hatima yake inafika sehemu, siku ya kwanza imerudi, ya pili imerudi, ya tatu inaenda, na ya nne, ya tano, ile nafasi inazidi kuongezeka. Kwa hivyo kadri fundo anavyoongeza yule mlevi ndivyo anavyozidi kulewa, kwa sababu anazidi kuongeza nafasi ya sehemu. Hatima yake mfumo wake wa fahamu unakuwa haujielewi, kwa sababu nafasi zake yani taarifa hazipiti vile inavyotakikana kibinadamu.
Sawa sawa.
Ndipo hapa unapoanza kumuona mlevi, tunasema kwa lugha yetu analewa, lakini kihalisia utakuta hata anayumba yumba, kwa sababu fahamu ambayo mwanadamu ana ili aweze kusimama ni masikio yake, macho yake na viungo vyake vya fahamu vyote kuiana, yani kuangalia huku, uzito huku, uzito huku, mwanadamu ndo anaweza kutembea. Sasa hamna tena mawasiliano baina hizi sehemu, hatima yake uzito wa huku ndo ule unampeleka, uzito wa huku ule unampeleka, hatima yake anayumba na kuanguka anguka.
Sawa sawa.
Hata akiumia hasikii maumivu, umeelewa? Hata ikija kutokea kwamba akakwambia kwamba mimi natumia pombe ili kupoteza mawazo, kwa sababu anaongeza gap, kwa hivyo yale mawazo hayana nafasi tena, taarifa zile hazirudishwi, hazipiti tena.
Sawa sawa.
Lakini hatima yake hii nafasi hii inakuja kusababisha madhara baadaye, kwamba huyu mtu anaweza kupata madhara kiafya kama tunasema stroke au tunaita kuparalyze, yani akakoa upande mmoja ukakata fahamu kabisa, kwa sababu ushaongeza nafasi.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa moja kwa moja inaenda kuumiza ule mfumo wa fahamu mkuu, central nervous system. Huyu mtu anapata kitu kama hicho. Lakini kuna maradhi ya moyo pia yanapatikana, kama blood pressure kuwa kubwa, kwa sababu hii OH si OH ambayo tunaipata sisi kwenye maji.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo mwili unataka kuitoa kwa haraka iwezekanavyo ili urudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hivyo katika ile hali ndio yule mlevi anaenda kukojoa, anaenda msalani mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, ili isukumwe itolewe. Kwa hivyo mwili unajikakamua, unatoa hadi maji yake ya ziada yale yaliyohifadhiwa kwa ajili ya shughuli za mwili, ili kuisukuma ile OH iondoke. Kwa hivyo hatima yake unakuta mtu anakunywa lita moja au nusu lita au milimita kadhaa ya pombe, lakini hali ile anaoenda kwenye msala tunaweza tukahesabu kwamba lita 3 4 anazipoteza kwa lita moja tu.
Sawa sawa.
Kwa hivyo amepoteza na maji ambayo yako katika mwili wake. Dehydration hii inasababisha mambo mengi. Kwa mfano moyo wenyewe unakufa nguvu, vidonda vya tumbo. Lakini mbaya zaidi kuna ugonjwa tunaita hepatitis. Hii inaitwa alcoholic hepatitis.
Ndio, ndio.
Ugonjwa huu unaenda kuumiza ini kule. Na ini ndo tunajua ndo mashine yenyewe ya mwanadamu katika kinga na kila kitu.
Sawa sawa.
Kwa hivyo pia inaumiza ili ini na kulifanya lipate ugonjwa unaitwa cirrhosis, au ini kukauka ama kutoboka, vitu kama hivyo. Ni mambo, ni kitu hatari sana kwa mwili wa binadamu. Lakini bila kusahau pia inaharibu bandama. Bandama la mwanadamu linaharibika. Bandama kazi yake kutengeneza insulin ili kuweza ku control ile hali ya sukari ndani ya mwili. Pia si tu hapo inaishia, bandama inahusika katika kutengeneza homoni zinazotumika katika kumeng'enya chakula cha mwanadamu.
Ndio, ndio.
Yaani unapokula inafika katika utumbo mwembamba sehemu ya kwanza, na pale inatumwa pancreatic juice. Hii ni juice ambayo ina contain hormone hizi Na inaenda kukimeng'enya chakula ili uweze kupata virutubisho. Sasa hii hali yake inaenda kubadilishwa na kuanza kufanya kazi ambayo si sahihi, kitu kinachopelekea kwamba mtu anaanza kupata sumu badala ya homoni za kawaida.
Sasa labda ni kutokana na ni kwamba nadhani faida inapatikana kubwa zaidi, lakini pia nimkumbushe mtazamaji wetu kwamba namba za simu zinapita kwenye runinga yako. Ni wakati wa kupiga simu, ima kuuliza swali au kuchangia katika mada husika. Tunachoangalia leo ni madhara ya kufanya maasi, lakini madhara ya tunaangalia zaidi ni madhara ya kiafya, madhara ya kufanya maasi kiafya. Labda kutokana kwamba nadhani kwamba madhara ya pombe ni mengi sana. Ukija ukiangalia hapa tumepata kuna stroke, kuna ugonjwa wa moyo, kuna hepatitis, yani magonjwa mengi mengi ambayo yanasababishwa na ugonjwa wa moyo.
Sana.
Lakini labda tuhame kidogo kutoka kwenye pombe twende kwenye sehemu nyingine.
Naam.
Labda tuangalie katika swala zima la sigara. Sigara japokuwa limewekewa maandishi madogo sana yaliyojificha onyo lake, lakini kwamba ndo inaleta kwamba vile viwanda ambavyo vinatengeneza ndo vinazalisha zaidi kwa sababu vinalipa kodi kubwa sana. Hii sigara nayo labda iko vipi madhara yake?
Siku moja tulikuwa tunafanya utafiti sisi wanafunzi, tuangalie tu kwa yani practical ndogo sana, ni tuangalie tu kiwango gani cha madhara ya moshi ule unaopatikana kwenye sigara.
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini pia tulifanya utafiti mwingi zaidi juu ya sigara. Kwa kweli sigara ni adui mkubwa sana mwanadamu, ni adui mkubwa sana, ni si tu kwa yule mvutaji, bali hata kwa wale ambao wamemzunguka yule mvutaji, kwa jinsi alivyokuwa adui huyo.
Ndio, ndio.
Yani utasema pombe atakunywa yule, labda madhara yake atakuja kumuumiza mtu wa pembeni yake, labda akimpiga.
Ndio, ndio.
Lakini huyu mtu wa pembeni hawezi kudhurika kwa kile anachokifanya yule katika kunywa ama nini, atadhurika yeye mwenyewe.
Sawa sawa.
Lakini sigara ukikaa tu karibu na yule mtu tayari ushadhurika wewe.
Karibu na yule anayevuta sigara.
Karibu na yule anayevuta. Yani ukachukua ule moshi tu ukauvuta tu wewe tayari umeshamdhuru huyu mtu. Na hii imethibitishwa na American Lung Association, au hii ni jumuiya ya Wamarekani katika masuala mazima ya mapafu, tiba ya mapafu na afya ya mapafu, na National Cancer Institute ya America pia, ambao wao walijikita zaidi katika kutafiti sigara. Sigara hatuna ile aya moja kwa moja ukasema imeharamishwa kama ilivyoharamishwa pombe.
Yeah.
Lakini tukumbuke tu Mwenyezi Mungu anasema katika Sura Al-Maida sura ya 5 aya ya 4, wanakuuliza wamehalalishiwa nini? Sema mmehalalishiwa kila vilivyo vizuri. Kwa maana hiyo tukipata vibaya katika hii sigara, basi hii si nzuri na si halali kwetu.
Sawa sawa.
Lakini pia sura ya 7 aya 157 Mwenyezi Mungu anasema, sura aya ndefu lakini nitachukua kipande, anasema baada ya kuanza sura aya katika kipande anasema ambaye anawaamrisha mema ni mtume ambaye anaamrisha mema na anawakataza yaliyo mabaya na kuwahalalishia vilivyo vizuri na kuwaharamishia vibaya.
Sawa sawa.
Kwa aya hizi mbili na aya zingine zilizokuwepo katika Qur'an, Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz alitoa fatwa kwamba sigara ni haramu. Sasa wanasayansi wanasemaje? Katika sigara moja kuna kemikali, ili kusudi iwe sigara, kuna kemikali zinazowekwa viungo vile takriban 500 mpaka 600. Hivi viungo vimewekwa, lakini unapowasha moto tu, kuiwasha ile sigara, unapoichoma, hivi viungo vina react au vinapambana vyenyewe kwa vyenyewe kutokana na ule moto na kubadilika kutengeneza kemikali takriban 7,000, 6,000 mpaka 7,000.
Ndio, ndio. Kutoka kwenye 500 600.
Kwenye hizi 500 600 zimewekwa viungo. Sasa tunavyozichoma moto zinaanza kuwa huyu anapambana na huyu, huyu anakutana na huyu, huyu anagongana na huyu, wanazalisha vitu vingine.
Sawa sawa. Vinazalisha vitu vingine. Sawa sawa.
Sasa vile vinavyozalishwa vinakuwa takriban 7,000. Katika hawa watu wa American Lung Association na National Cancer Institute wamethibitisha katika hizi 7,000 mpaka sasa hivi, kutokana na kiwango kile kufanya utafiti mbalimbali na elimu kuongezeka, wamekuta kuna takriban kemikali 60 mpaka 69 zinasababisha maradhi ya saratani au kansa.
Ndio.
60 mpaka 69 kemikali moja moja, 1 2 3 mpaka 60 zinasababisha saratani katika mwili wa mwanadamu, iwe kwa mtu anayevuta au kwa yule anayekuwa second user, yani ambaye anavuta moshi ambao umetemwa na huyu ambaye amevuta.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Hali yao ni moja, japo huyu anaanza kudhurika kwanza kabla huyu, lakini huyu anadhurika zaidi kwa sababu Huyu anatema takriban robo tatu ya moshi anaovuta, robo moja ndio inaingia kwake.
Ndio, ndio.
Huyu yeye bila kujielewa anaivuta ile pasi na kujielewa, maskini ya Mungu, anajikuta ameathirika kwa robo mbili, yani nusu nzima ameivuta yeye peke yake.
Na alikuwa anapita njia tu.
Na alikuwa anapita njia, au alikuwa pengine yuko kwenye gari, maskini ya Mungu hajielewi, au pengine tu ni mke kaolewa na mume mwenye tabia ya kuvuta sigara, ama pengine ni mtoto dhaifu, maskini ya Mungu, baba ndo anavuta sigara na yeye hawezi kuondoka kwenye mwili wa baba yake, akae angalau kidogo apate ile hamu ya baba.
Na muda mwingine akatumwa akawashe pia.
Sasa anakaa na yeye peke yake, ndo unakuta na mzazi anamwambia haya, nenda kanunue sasa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atunusuru katika hili, lakini hizi zinasema kwamba ni asilimia hizi kemikali 69 zinasababisha kansa tukiondosha nikotini.
Amen.
Nikotini yenyewe kazi yake ni kumwathiri mwanadamu, yani moja kwa moja inavyoingia yenyewe hii inachanganyikana na maji, yani kama sukari katika maji, ukiweka hivi na inayeyuka na kuingia.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo inaingia moja kwa moja na kuingia moja kwa moja katika ubongo. Utaangalia katika hizi madhara yote yote yanaenda ku target sehemu ya kwanza ya ubongo. Yanapita kwenye moyo, yanaacha madhara, yanaenda kwenye ubongo. Kwa sababu ubongo ndio una control mwili mzima, unaohusika na mwili mzima.
Ndio, ndio.
Katika hii yenyewe ina affect mfumo wa fahamu na inasababisha mwanadamu kuanza kujisikia kwamba ana ahueni katika ile mawazo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo anaanza kujiona kidogo niko active. Lakini swala ni kwamba haitibu wala haitoi yale matatizo.
Ndio.
Inakulaghai kwa muda. Baada ya muda mambo yanarudi vile vile. Unajisikia tena hamu ya kuitafuta tena sigara ili kidogo ujisikie una upungufu wa mawazo.
Ndio.
Sasa hali ile inaendelea. Ndio maana unakuta mnywa pombe akimwona hata mnywa pombe mwenzie ataenda kutafuta hela akanywe pombe, lakini si kugongea. Lakini mvuta sigara akipita tu mtu na sigara hana hela kununua atagongea. Atamwambia kidogo basi, kidogo pafu mbili au subhanallah.
Sawa sawa.
Lakini madhara yake ni hiyo, mudi kubadilika.
Sawa sawa. Ndio, labda kutokana na muda kidogo tupate mapumziko mafupi, kisha baadaye tutaweza kurudi tena kuja kumalizia kipengele chetu.
Naam.
Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mafupi kisha baadaye tutarudi tena.
Inshallah.
Sasa jiulize, je, neema hizi Mungu alizokupa hapo, umekaa kwako nyumbani, una watoto wako ni neema, una mume ni neema, una mke ni neema, umezungukwa na neema Mwenyezi Mungu, unazishukuru vipi? Ibtisamu, kutabasamu kumetengeneza nyumba za watu kama tulivyopita nyuma, kama unafuatilia vipindi vyetu Kutabasamu kumetengeneza nyumba ya Khalid na Khairia, ilikuwa talaka mkononi hapo, lakini tabasamu la nani? La Khalid likamfanya mwanakike akapojaa, akarudi chini, akafurahi mpaka akatokwa na machozi ya furaha. Kama kweli hawa wanawake wangeishi na waume zao kama hivi tutakavyozungumza hapa, ingekuwa raha. Kuchagua kati ya mke na mume ni miongoni mwa hatua ambazo ni muhimu sana katika maisha ya ndoa, kwa sababu ndio msingi. Jambo la kupigiwa simu na mtu anakusumbua sumbua, hili si jambo la kumficha mumeo, mwambie kama tungeishi hivi ndio inavyotakiwa tuishi.
Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake ameelezea na kuwahimiza watu kuwa na subira, na wale wenye kusubiri wana malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab.
Ndugu mpenzi mtazamaji, mpaka tulipofikia tumeweza kuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kupiga takbira ya kufunga swala alikuwa akisoma dua istiftah fi salah, na tukafunzana dua tofauti tofauti ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma wakati anafunga swala yake. Na baada ya kusoma dua istiftah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Alikuwa akitaka hifadhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shaitani aliyelaaniwa kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Baada ya hapo kusema bismillahir rahmanir rahim na kuanza kusoma suratul Fatiha kwa sauti nzuri na kwa utaratibu, aya moja baada ya nyingine.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV, ikiwa ndo kwanza unaanza kuwasha runinga yako, kipindi kilichopo hewani hivi sasa ni Je Wajua, na maudhui tunaizungumzia sasa hivi kwamba madhara ya kufanya maasi, lakini madhara hayo tunaangalia madhara katika upande wa kiafya. Hapa studioni niko naye Al-Akhi Ashraf Mahmud, kukaribisha tena kwa mara ya pili.
Shukran.
Lakini pia nikukumbushe mpenzi mtazamaji, mada na namba zetu za simu zinapita katika runinga yako. Ni wakati wa kupiga simu, ima kuuliza swali ama kuchangia katika mada husika. Karibu sana. Naam al-akh, tulipokwenda mapumziko tulikuwa tumeachia katika kipengele kwamba madhara ya uvutaji wa sigara.
Naam. Naam. Tukumbuke kwamba kuna kemikali 69 ambazo zinasababisha saratani. Kwa hivyo tatizo la kwanza kubwa la madhara ya sigara ni saratani.
Ndio. Sawa sawa.
Saratani hii ni pale pote inapopita moshi wa sigara, kuanzia hapa mdomoni mpaka kuja kufika kwenye mapafu. Lakini haishii hapo, kwamba hivi vitu vilivyokuwepo, hizi kemikali zilizokuwepo katika moshi wa sigara kama nilivyozielezea, zinajiyeyusha katika maji na sehemu zote hizi zina maji. Kwa hivyo popote inapofika mpaka kwenye mapafu inachukuliwa moja kwa moja kwenda kwenye mishipa ya damu na kuenea katika mwili wa binadamu.
Ndio.
Kwa hivyo kwanza kwenye misuli na nini, unaweza ukajikuta mvuta sigara akapata kansa ya koo, lakini pia akawa na kansa sehemu nyingine.
Sawa sawa.
Lakini pia inasababisha matatizo kwa wale ambao wanavuta sigara kwa moshi wa pili pia, yani mvutaji wa pili wa sigara pasi na kujielewa, ni kwamba huyu mtoto, huyu mke, huyu mpita njia, naam, anajikuta maradhi kama ya asma au tunaita pumu, magonjwa ya mapafu mbalimbali pia, yani kama COPD ni magonjwa ambayo yanaumiza mapafu kwa ujumla.
Au labda mpita njia tu hivyo ukaja mtu akatoa moshi ukaubeba.
Haya yote yanasababishwa na hii swala zima la moshi wa sigara. Lakini tukumbuke tu kwamba mtu anaweza akasema sigara peke yake, lakini kuna kitu kinachoitwa shisha pia. Shisha yenyewe kwa wanasayansi wenyewe wamethibitisha na wataalamu wa mambo haya wanasema kwa dakika 20 za shisha, moshi wa shisha ni sawa umevuta sigara 100.
Dakika 20 za moshi wa shisha.
Dakika 20 tu za moshi wa shisha. Yaani leo huu unavuta dakika 20 tu umevuta sigara 100.
Ndio.
Sikwambii kwa siku mwanadamu huyu anavuta mara ngapi.
Sawa sawa.
Naam.
Labda moja kwa moja nadhani ili swala la nini moshi wa sigara sije likatokea kuwaletea madhara watu, kwa watu wakaanza kupigana ngumi mtaani, kwa sababu lenyewe ukija ukiliangalia kwamba mtu anakuambia kwamba mtu si kwamba tulikuwa tunafikiria kwamba mtu ukiona unanitia moshi bwana, lakini bila kuhisi kwamba labda kuna madhara yote ambayo yanakuja kwa upande wangu zaidi ya harufu.
Naam. Naam.
Lakini pia nadhani tuwape nasaha labda wale ambao nani wanatusikiliza sasa hivi kwamba wasije wakaanzisha ngumi, ila wajue kwamba lina madhara.
Naam.
Hilo la kuzingatia zaidi.
Wajitahidi tu kujiweka mbali na wale watu na kuwapa taarifa.
Naam. Sawa sawa.
Unajua ukimpa taarifa mtu kwamba bwana ahui, taratibu bwana, wewe unavuta sigara, tafuta sehemu kakae.
Sawa sawa.
Kavute sigara nje, usituumize sisi. Sasa ile tayari ni ujumbe kwa yule mtu kwamba unatuumiza na unajiumiza wewe mwenyewe.
Ndio.
Ikiwa sisi tu hatuivuti na tunaumia, wewe je?
Sawa sawa.
Naam.
Naam, katika vipengele labda tujaribu kuvielezea japo kwa haraka haraka. Tulizungumzia pia katika kipengele cha kingine katika vitu ambavyo ulivitaja kati miongoni mwa vitu ambavyo vya kuvielezea hapa kwamba nyamafu ama nyama ya nguruwe, labda kwa haraka haraka tu kwamba madhara yake yanakuwa yako vipi?
Naam. Nyama ya nguruwe Subhana wa Ta'ala ameiharamisha, si kwa kuwa hampendi mwanadamu, si kwamba hampendi mwanadamu kwamba yule mnono mnono basi usimle.
Ndio.
Hapana, la hasha. Yule mnyama ana minyoo aina nyingi sana, ana minyoo aina nyingi na vijidudu aina nyingi kutokana na maisha yake yule mnyama, kwamba yule mnyama anaishi katika kula mauchafu uchafu, mazaga mazaga ndo anakula yeye, yani mabaki ya mwanadamu.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa hatima yake anajikuta ana minyoo ambayo kwa yeye inamsaidia kuishi, Kwa sababu ile minyoo inamaliza yale mabaki na vitu vingine ili kuweza kuishi. Lakini pia inazalisha kemikali katika mwili wake ili kuweza kuishi yule mnyama. Lakini mwanadamu unapochukua ile minyoo, kuna minyoo ambayo hata uchemshe vipi haifi. Kwa hiyo unapokula na wewe umeichukua mayai yake kama yapo mule, kama ni virusi vipo mule, umevibeba kama vilivyo kwa huyu mnyama.
Ndio, ndio, ndio.
Pili, huyu mnyama si kwamba anachinjwa, ukasema kwamba anachinjwa kwa taratibu na damu ikamwagika kama inavyomwagika mnyama mwingine. Mimi nimeishi maeneo ambao wanafuga hawa wanyama kwa kule nchini kwetu Tanzania, na nimejionea kwa macho yangu kila wanapochinja, wanapotaka kuua, sio wanachinja, kuua huyu mnyama.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hivyo subhanallah, ni mnyama, ni madhara mengi sana, nikianza kuyataja ni mengi, lakini kuna minyoo kama hiyo ninayoisema, na tukipata wasa inshallah baadaye tutaidhihirisha zaidi ikoje, lakini watu wajue tu kwamba ni minyoo ambayo hata ukichemsha, hata upikeje huyu nyama, labda uiunguze mpaka iwe nyeusi, yani iwe mkaa kabisa, sio nyama tena, ni majivu hewa.
Sawa sawa. Na kisha kuwa mkaa itakuwa sio nyama tena. Tutabadilisha jina wakati huo tena, itakuwa sidhani kama itafaa katika kwa matumizi ya mwanadamu.
Naam.
Labda katika hapo katika swala la nyama tumezungumzia nyama nguruwe, lakini pia kuna nyamafu.
Naam. Naam.
Ina maana kwamba nayo labda iko vipi?
Nyamafu bwana, kuna majamaa hawa walikuwa huko chuo cha Amerika, cha Germany.
Ndio, ndio.
Wao walisema kwamba hebu tuangalie kwamba kwa nini Waislamu wanachinja na wanachinjaje, faida zake zinakuwaje, na sisi tunaua, tunaunyonga au tunaupiga risasi inakuwaje.
Ndio, ndio.
Hawa watu walikuja wakasema kwamba kuna profesa anaitwa Profesa Skaltz na Dr. Hazim, wao wako Hannover University Germany huko.
Ndio, ndio.
Wao waliweka vidude viwili katika sehemu za fahamu za hawa wanyama kabla ya kuchinjwa. Walimchukua tu mnyama halali ambaye anachinjwa na Muislamu, kondoo na mbuzi, wakawawekea hivi vitu. Walikuwa wanapima taarifa zinazopita katika huyu mnyama kabla na baada, katika ile sehemu aliyoiweka, kwamba sehemu kuu waliweka katika mfumo mkuu wa fahamu, central nervous system ya huyu mnyama.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Kwa hivyo waligundua kwamba mapigo ya moyo, taarifa za fahamu katika huyu mnyama kabla ya kuchinjwa na Muislamu, wakati anachinjwa na baada ya kuchinjwa. Walikuta wakati anachinjwa huyu mnyama ni mnyama ambaye taarifa zake ziko kama vile binadamu aliyelala, tuseme kwamba taarifa ziko ndogo, yani kiasi kwamba hapati maumivu ya aina yoyote, kiasi ya kwamba haiwezi kusababisha seli zilizokuwepo katika ubongo kusambaa katika mwili ili kusaidia fahamu katika sehemu zingine.
Sawa sawa.
Lakini kwa hawa wazungu wanachinjaga wale wanyama, wanapiga risasi au wapigwa kitu kichwani, kuisha habari yake.
Ndio, ndio.
Waligundua kwamba kuna profesa mmoja wa Texas, Jam Garland, yeye aliweza kugundua kwamba kuna kitu kinachoitwa mad cow disease. Mad cow disease ni sisi kwa kwetu tunasema kichaa cha ng'ombe. Kichaa cha ng'ombe.
Ndio, ndio.
Waligundua kwamba zile seli zinasambaa haraka katika mwili wa binadamu, na hatimaye anapokula ile nyama anajikuta anakula na zile seli na zinamwathiri huyo mtu baada ya muda. Kwa hivyo inamsababisha naye anakuwa na design ile kama kichaa au kwa generation au kizazi anachokuja kuzalisha baadaye.
Sawa sawa. Ina maana kwamba ile issue ya kutochinjwa na kuna nini, ina maana kwamba vile vitu vinakuja vinasambaa kwa yule mnyama na baadaye vinakuja vinaingia kwa
Naam. Vinaingia katika hali ya binadamu. Pia damu yenyewe pia inakuwa na yani unapomchinja sisi, baada ya kuchinjwa yule mnyama, damu inaomwagika pale ni kutokana na mapigo ya moyo. Sio kwamba anakimbizwa ama anafanya nini.
sawa sawa.
Yaani utakuta hata mnyama mwenyewe anaenda tap tap tap, damu ndio inamwagika kutokana na mapigo ya moyo.
Sawa sawa. Labda katika kwamba mambo mengi ambayo tuliweza kuyaainisha kwamba tutakuja tuyaelezee, lakini labda moja kwa moja tuingie katika upande wa swala, kwamba swala nayo iko vipi, nayo madhara yake yako vipi?
Naam. Tuligusia pale kwamba katika madhambi kuna madhambi ambayo yanatokana na kuto kufanya ibada, yani kuacha kile ulichoamrishwa.
Yeah.
Hichi ni kufanya kile ulichokatazwa, ni usile nyamafu, usile nyama nguruwe, usinywe pombe, usivute sigara, mtu unafanya.
Sawa sawa.
Sasa turudi katika hii swala upande wa pili, ambao hii swala ni jambo limeamrishwa.
Ndio, ndio.
Sasa ukifanya nini faida zake? Ukiacha utajua kutokana na hizi faida. Kwa hiyo mimi hapa nitaiongelea hasa faida za kuswali ili kusudi ujue ni madhara gani unayopata wewe usiposwali kiafya.
Sawa sawa. Kiafya. Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu anasema Katika Surat al-Fath sura 48 aya 29 anasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu mashiddahum 'ala al-kuffar ruhamahum bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud.
Ndio. Waridwan.
Subhanallah. Tafsiri yake, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye wana nguvu mbele ya makafiri na wanahurumiana wao kwa wao. Utaona wakiinama, yani wakirukuu rukaan, na wakusujudu sujadan, wakitafuta fadhila na radhi za Mwenyezi Mungu.
Naam. Sawa sawa.
Alama zao ni katika nyuso zao. Sasa yani alama zao katika nyuso zao kwa athari ya kusujudu, yani nikikamilisha haya. Sasa hili swala lilimsumbua sana madaktari na wataalamu wa kiafya wa Kiislamu. Akataka kujua kwa nini Mwenyezi Mungu akaweka rukaan sujadan, alafu akasema kwamba wenye nguvu, umeelewa? Mwanzo alianza kusema wenye nguvu juu ya makafiri na wakihurumiana wao kwa wao, na mwisho akasema athari zao ni katika sujudu.
Wao kwa wao.
Tukiangalia moyo unasafirisha damu katika sehemu zote za mwili. Kwa hivyo una kazi ya kusukuma damu kwenda juu ya mwili na kwenda chini ya mwili.
Sawa sawa.
Sasa kawaida kupanda mlima ni kazi kuliko kushuka mlima. Kwa hivyo damu inapoenda kichwani kwa mtu ambaye amesimama au anafanya kazi zake za kawaida, huwa inaenda moyo unajitahidi kusukuma kadri ya uwezo ambao Mwenyezi Mungu ameujalia.
Ni sahihi.
Lakini ile damu haiwezi kufika sehemu zote za uso, fahamu na ikatimiza, ila kwa pigo la pili au la tatu.
Sawa sawa.
Na katika maisha ya binadamu hafanyi vyote anavyovifanya. Ulale, usimame, ufanye nini kwa hiari, basi ni sehemu moja tu ubongo unakuwa chini ya moyo. Ni sehemu moja tu ambapo ubongo wako unakuwa chini ya moyo wako, kiasi kwamba ili mapigo yale ya moyo yasambaze damu katika sehemu zote za mwili. Huu utafiti walikuja nao hawa ndugu zetu, na wakasema kwamba katika ile hali ya kusujudu ni sehemu ambapo ubongo unakuwa uko chini ya moyo, na moyo unaposukuma damu, damu inaenea moja kwa moja katika sehemu za fahamu, yani ubongo mzima, na hadi sehemu za seli za ngozi ya mwili, na hatimaye kujalia afya njema ya ubongo na nini na uso wa mwanadamu. Kwa hivyo athari yake uso utanawiri kutokana na ibada.
Sawa sawa.
Fahamu itakuwa ni thabiti, ndio utakuwa mwenye nguvu juu ya makafiri. Kwa sababu nguvu sio kwenda kupigana naye, nguvu ni kumzidi hikma yule kafiri ili ajue ukweli juu ya ibada yako.
Sawa sawa.
Lakini hawakuishia hapo tu. Wakasema pia unaposujudu, unapokuwa siku nzima umesimama, huu mwili wako unategemea uzito mzima uko upande huu wa juu ya kiuno, ndio uzito mkubwa wa mwili ulipo. Huku sehemu ya miguu takriban ni misuli michache, na lakini misuli mingi ipo huku, tumbo nini.
Sawa sawa.
Kwa hivyo uzito wote unaegemea kiuno. Yaani hichi kiuno uzito umeegemea hichi kiuno. Lakini unaposujudu katika sijida tu, yani hatujachambua matendo mengine katika swala, katika sijida tu, basi uzito wote umeamrishia katika mkono wako, kichwa chako na miguu yako, na kiuno kinapumzika.
Sawa sawa.
Sehemu hiyo tu. Hata ukilala utalala upande, nyama zitegemea hivi zitavuta uti wa mgongo na kwenda chini. Kwa hiyo sehemu hii ambayo pia kiuno chako kinapata kupumzika na uti wa mgongo wako unapata masaji nzuri, kwa sababu uzito ule unaegemea kidogo uti wa mgongo kuvuta kwenda chini, hatimaye unanyoka na shingo yako inanyoka. Maradhi ya shingo, maradhi ya uti wa mgongo kwako yanakuepuka kwa design hiyo.
Sawa sawa.
Lakini pia sehemu ya tatu ambao walikuja wakagusia, wakasema kwamba unapopumua kawaida unavuta labda tuchukue theluthi tatu za mapafu yako yanavuta hewa, lakini unapotoa huwa unatoa theluthi mbili tu na theluthi moja inabakia ndani ya mapafu.
Ndio.
Kutokana na upungufu wa kibinadamu kimaumbile tuko hivyo. Sasa unaposujudu miguu yako na viungo vyako vinavyojikunja hubana yale mapafu na ile diaphragm kuisogeza vizuri. Kwa hivyo unapovuta theluthi tatu unatoa theluthi tatu. Unapovuta theluthi tatu yani utatoa theluthi tatu.
Sawa sawa.
Hatimaye utavuta theluthi tatu hewa safi na kutoa theluthi tatu hewa chafu. Kwa hivyo afya yako pia ya mapafu na mwili kwa ujumla kupata oksijeni katika sijida ndipo inapopatikana hali kamili ya ukamilifu wake.
pia katika upande wa mapafu.
Sawa sawa.
Kwa hivyo hatima yake tunaweza kuja kujikuta kwa nini wakasema muminun, kwa sababu ni watu ambao swala 5 za siku wanazipata, na katika swala hizi ukihesabu sijida zipo 34. Mweke huyu mtu sawa sana yule ambaye ana gap za swala.
Kwa nini usiwe na afya nzuri?
Kwa nini usiwe na afya nzuri? Bado unamkuta huyu mtu pia anaongeza na sunna, swala 2 kabla na baadia. Subhanallah, atakuwa na afya gani huyu mtu?
Kwa maana kwamba wale ambao wanakosa wanapata hasara kubwa sana ambayo haionekani kwa macho na wala kwa haraka haraka huwezi ukaidhania kwamba hasara yake iko vipi, lakini wanapata hasara kubwa.
Hasara kubwa sana, hasara kubwa.
Sawa sawa. Labda sijui na nadhani kwamba na jinsi muda nao unavyozidi kututupa mkono, nadhani labda nimkumbushe tu mtazamaji wetu kwamba namba za simu zinapita kwenye runinga yako na wakati wa kupiga simu kuuliza swali ama kuchangia katika mada husika. Tunachoangalia hapa ni athari ya maasi kiafya. Labda nirudi kwako al-akh, kwamba mambo mengi ambayo tulipanga kuyazungumzia, tulipanga kuzungumzia habari za saumu, lakini pia tulipanga kuzungumzia habari za zinaa, mambo mengi ambayo tulipanga kuyazungumzia, lakini naona kwamba kama vile muda unatutupa mkono.
Naam. Naam.
Labda tuangalie kitu kidogo sana kabla ya kuvitaja hivi, kama tukipata muda mwingine mbele tunaweza tukavizungumzia katika vipindi vijavyo, lakini labda tupate kitu kidogo kwamba haya tunazungumzia ni madhara ya maasi, lakini leo hii kuna kitu kimoja kwamba hawa ambao wanatuangalia hivi sasa, mtu anaweza akawa na mtazamo kwamba sasa kama itafikia hali hii, ina maana kwamba hapa itakuwa ni hatari sana.
Naam. Naam. Naam.
Ina maana tunawazungumzia, tunawaambia nini, tunawapa nasaha gani yani juu ya madhara kama haya?
Nasaha yangu kwa hadi hapa tulipofikia kwamba tunapofanya ibada tufanye kwa lengo la ibada.
Ndio.
Tuache hizi faida tunazozipata, sio kupata afya.
Sio kupata afya.
Yaani tulenge hasa sisi tunafanya ibada kwa takwa ya Allah, amri kwa Mwenyezi Mungu, na tunataka ridhaa ya Mwenyezi Mungu.
Kwanza ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sawa sawa.
Halafu kisha sasa mwache Mwenyezi Mungu akupe hizi faida, kwa sababu wewe umemrejea Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Kwa hivyo faida tunazoziongelea hapa ili wewe ujue tu nini unafaidika, lakini haimaanishi kwamba ndio ufanye swala kwa ajili ya kupata afya. La, swali ili upate siha njema, radhi za Mwenyezi Mungu.
Radhi za Mwenyezi Mungu.
Na Mwenyezi Mungu kwa kupata radhi zake atakupa siha njema biidhnillah.
Sawa sawa.
Naam.
Kwa maana kwamba labda yani tunazungumzia kwamba kwa katika swala zima la kufanya ibada, lengo kwamba mtu hapa yani kwanza ni kumridhisha Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza ni amri kwa Mwenyezi Mungu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kumridhisha Mwenyezi Mungu. Naam.
Lakini pia kwamba Mwenyezi Mungu hakuamrisha kitu ambacho kimekwenda kiko ovyo ovyo. Yani kwenda kukataza lazima kutakuwa na sababu.
Kutakuwa na sababu.
Kaamrisha lazima kutakuwa na sababu.
Naam.
Labda kwa watazamaji wetu pia tunawapa wito gani?
Naam. Wito naotoa kwa watazamaji, hawa wanasayansi wamefanya jitihada zao na wameweka mambo katika jamii, lakini ni jukumu la vijana sisi wa Kiislamu ambao tunagusa sekta hizi za afya, tunagusa sekta za sayansi, tunagusa sekta za elimu mbalimbali, kupatiwa nafasi kama hizi kwa kuidhamini.
Ndio.
Kwa mfano tu chombo chetu hichi cha TV Africa, kukipa udhamini wa kutosha ili iweze kuandaa mambo kama haya mengi na mengi, lakini pia kumdhamini huyu kijana na kumfanya awe ni kijana mwenye siha njema ya kufata taratibu za kidini na kufuatilia mambo moja kwa jingine kutokana na dini na afya, dini na sayansi, dini na jamii, dini na uchumi na vitu kama hivyo.
Ndio.